KIDUM ashawahi maishani mwake katika ujana na ukubwa wake, wakati mmoja akazidiwa, siku moja akafanya mapenzi bila kutumia kinga. KIDUM huyo, KIDUM wetu huyo.
Mi unajua sisemagi uongo. Ishatokea.
Wapi ilikuwa vipi?
Ishatokea.
Ilikuwaje kwaje? Ulijisahau? Ulikuwa umenogewa na uzuri?
Sasa nauliza swali hapa kwa TV tunaweza tukaongea kila kitu?
Tuongee kila kitu.
Yes, utanichonganisha na watu bwana. Unajua TV naangalia na watoto lalali, lakini swali kama hiyo ni ngumu. Yeah, lakini nishawahi kufanya.
Nipe kichuna.
Sababu kwa mfano nina watoto sikuwapata nikivaa kinga.
Aha.
Sikuwapata nikivaa kinga. Alafu kitu ingine, kitu ya pili, nishawahi kuhofia maisha, nikaenda kupima virusi kwamba ninazo ama sina nazo. Ile kupima kwanza inamaanisha kama nilikuwa nimejishuku, si ndio?
Maanisha uliteleza wakati mmoja.
Kumaanisha hakuna mtu amekuwa chini ya jua hapa hajatenda hiyo dhambi. Na wewe pia unaniuliza hii maswali, kama hujatenda hiyo dhambi nirushie mawe tuone. Kuulize, ushawahi kufanya mapenzi bila kinga? Unajua mimi nakuwa nashangaa saa zingine maswali yenu. Mnaulizaga watu, watu wanafikiri nyinyi ni watakatifu. Wewe ni mtakatifu?
Mimi nitafanya kidogo. Nitafanya.